Waandishi wa habari, naitwa Thomas Nkola, jina maarufu Mkulima. Niko na ndugu yangu hapa Bwana Shagembe, ni mdogo wangu, alikuwa na hayo ya kusema kuhusiana na Bwana Makonda, namna ya kumpongeza yale anayoyafanya, na mimi naungana naye jinsi alivyoelezea, nami namuunga mkono kwa sababu sisi ni wazalendo. Mimi ni mzalendo ambaye leo tuko pamoja nanyi. Napenda kujulisha umma kuhusiana na kesi yangu iliyokuwa mahakamani dhidi ya mafisadi waliotajwa na CAG. Lakini kwa sababu nimeambatana na bwana mdogo hapa, tukaona si mbaya tukipitia kumpongeza Mr. Paulo Makonda ambaye ni mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Kimsingi mimi vyama vyote huwa ni vya kwangu. Cha CCM ni cha kwangu, Chadema ni cha kwangu, ACT cha kwangu, vyote vyama vyote ni vya kwangu. Ili mradi tu vinapigania wananchi wa chini na wa kati na wa juu, wote wanapiganiwa. Sasa aliyoyazungumza hapa nimeyasikia kuhusiana na Paulo Makonda. Kila mtu ameanza kuona kwamba anayoyafanya ni makubwa. Mfano tu alikuwa na ziara inayopita wilaya ya Misungwi. Mimi nilikuwa natoka Mwanza nikaingia kituo cha mafuta, tukakuta pikipiki zimejaa pale zinaweka mafuta kwa hela yao kila mmoja, na niliwauliza kama kuna mtu amewawekea mafuta, wakasema hapana, kila mtu anaweka kwa hela yake. Tuna shauku ya kukutana na huyu mwamba. Sasa ukiona hivyo unajifunza jambo kwamba tumekuwa tukiona mikutano mingi mikubwa ya chama chetu tawala, watu wanakusanywa, mpaka kuna wabunge marafiki zangu wanalalamika kwamba tunaambiwa kupeleka watu kadhaa ili uonekane na wewe unakitumikia chama. Sasa kwa Makonda wanatoka wenyewe. Sasa kinachoanza kutusumbua sasa sisi huko mitaani. Huko mitaani huwa tuna mikutano yetu inaitwa vijiweni. Watu sasa tumeona wanaingilia tena kumshambulia Makonda. Mwingine anasema mimi asiniguse kwa sababu mimi naguswa na rais tu na nani sijui na nani huyo, hapana. Wakati watu ndio faraja yao. Hivi wewe watu wanakuchagua wewe, umechaguliwa ukawa mbunge tena ukawa waziri. Hao watu sasa anayewagusa waliokuchagua unawaambia asiniguse. Sasa baadaye nani atakuchagua? Huyo rais ambaye unatutajia akuguse ndiye atakuja kukuchagua, kwa sababu huyu Makonda sisi ndio faraja yetu, ndio tunapopeleka kilio chetu na kutekelezewa nani kwa nani moja. Haya mambo mengine ya kusema huyu si. Leo nimemsikia mtu mmoja, tulikuwa na bwana mdogo, tumemsikia kwenye simu yako, anaitwa sijui nani ule, ni nani ule anaitwa
Munisi, Mchungaji Munisi, Mchungaji Munisi.
Munisi sijui mchungaji. Mimi najua Munisi aliwahi kuwa mwimbaji na nyimbo yenyewe sijui aliichukulia wapi kwa Wakenya huko. Sasa hakuweza kutoa nyimbo nyingine tena kwa sababu ilikuwa ya kuokota. Of course. Kama wewe ni mwanamuziki utatoa hii, utatoa hii, itabamba, itabamba, itakamata. Lakini kama umeinyangula sehemu kuileta, itakomea hiyo hiyo. Sasa leo anamponda Makonda, anasema mama atakuharibia huyu. Sasa atamharibia huo ndiye anamtengenezea, kwa sababu Chama cha Mapinduzi sasa hivi ni cheupe, kimesafishwa, kimefuliwa, na aliyekifua ndio ameanza tu, ndio Makonda amekifua. Sisi ndio tuko na wananchi kule. Wale wakulima wanaolalamika sasa hivi wanaenda kupata jibu lao la moja kwa moja kwenye majukwaa. Ndio maana watu wanakwenda kwenye majukwaa yake moja kwa moja, kwa sababu ana majibu ya papo kwa papo na anaelekeza viongozi wa serikali wakatekeleza anayoyaona yameletwa kero, yameletwa kama kero mbele yake. Sasa mchungaji sasa unaowachunga ni watu wa chini. Wewe ni mchungaji unachunga kondoo, hao unaowachunga ni watu wa chini. Sasa kero zao zinapotatuliwa ili wakupate na mafungu ya kumi wakuletee, unawaambia tena, unamzuia tena anayewatetea, unawatetea hao watu wa juu ambao ndio anahangaika nao. Sijui kwa nafikiri hizi ni kukodishwa sasa. Ni kukodishwa kwa sababu mchungaji unapaswa sasa uungane na watu wako, umuunge mkono anayewatetea ili wapate hayo mafungu unayoyasubiri kanisani, si ndio?
Sasa
Sasa unapowaponda maana yake sasa unataka wabaki maskini. Maanake hata watu makanisani, haya makanisa ya watu binafsi, mara nyingi anapolewa shida, anaambiwa huko kuna hela, ndiye anaenda. Hatuendi tena kutafuta uzima, tunaenda kutafuta maisha, kwa sababu maisha yanakuwa duni, tunaporwa kila haki zetu. Sasa Makonda ndiye anaonekana anasikiliza kero za watu na kuagiza zitatuliwe. Wewe unaweza kwenda kwa mkuu gani akakwambia shida yako itaisha hivi, itaisha hivi, si utaambiwa rudi andika barua. Sasa huyu Tatua papo kwa papo ndio watu wanayemhitaji. Na Watanzania mimi ni waombe tumuungeni mkono Makonda. Na Makonda sio yeye, ameagizwa na Mheshimiwa Rais. Rais ni kocha, kocha anapanga timu yake. Ameona hii timu nibadilishie mshambuliaji. Sasa anaposhambulia kuna wazembe, kuna watu gani, inabidi anapambana nao, anapambana nao na watu wanaona faida yake, wanacheka. Sasa hawa wengine sasa wanaona sijui wanataka kujifunga au namna gani. Kwa mfano wewe ni waziri, umeingiza mbolea, mbolea ikapotelea, sijui ikasemekana inauzwa nje, ukasema sema tu kelele kidogo basi imeisha, unasema tusubiri msimu ujao. Sasa anapokuja sasa mtu ambaye atahakikisha hata hiyo mbolea itafika kwa wananchi kwa bei nzuri, tena unamwambia asikwambie. Hapana. Kwenye soka huwa kuna captain na kuna kocha. Sasa Mheshimiwa Samia Suluhu amelala akafikiria huyu anisaidie kama captain. Sisi hatutangoja wewe na cheo gani, sisi tunataka utekelezaji wetu. Waandishi wa habari, yangu yalikuwa hayo, nilikuwa namuunga mkono kwamba Makonda tumuombee Mungu na tumuombee Mungu aliyefikiria kumteua ambaye ni Mheshimiwa Rais Samia, kwa sababu hatuna namna nyingine. Kila wafugaji, wakulima, kimbilio lao kila kona wanatuulizia lini na huko atakuja. Sasa hao wote mnawafanya wapumbavu sasa, kwamba wanamuulizia mtu ambaye sijui mnadai anaingilia kazi za mtu mwingine. Si hata akiingilia tunataka manufaa kwa watu wengine, sio manufaa ya timu ya wakubwa. Tunataka yeye yuko kwenye timu ya watu wa kawaida, na hata sisi tutakuwa tunajivunia mtu huyo, kwa sababu na sisi ni watu wa kawaida. Kuna watu wenyewe wanapokuwa juu kule wanakuwa tumewachagua sisi. Sasa lazima tutawalazimisha watukumbuke. Kwa upande huo nitaka kuzungumzia hili. Si mjuzi sana wa mambo ya kibiashara, kwa sababu sukari inalimwa hapa, ina makampuni yanayolima sukari, yanayolima miwa na kuzalisha sukari. Sasa tunarudi pale pale kwamba hii ni ujanja ujanja wa watu. Unakuta juzi niliona kampuni moja nafikiri Mtibwa au Kagera Sugar, kati ya hizo mbili mojawapo niliona inasema imeshusha shehena kubwa ya sukari kutoka nje. Kwa hiyo Watanzania tufurahie shehena. Sasa haijatuambia hiyo shehena ya sukari itakuwa na bei gani, kwa sababu sisi hatuangalii sukari imetoka wapi. Sisi tunachoangalia ni bei, si ndio? Na sukari ya kutosha. Sasa ukizungumzia sukari ndio unakuta waziri huyo huyo wa sukari anamwambia Makonda ashut up, asimguse. Sasa nani atamgusa sasa? Kwa sababu anaona sasa hizi kuna matatizo ya sukari. Mipango yote ya ukosefu sio wa sukari hatujaongezeka. Mbona juzi juzi sukari ilikuwa inatosha? Hatujaongezeka kiasi cha kufika wapi? Hii ni mipango. Mipango, sukari inaweza kufichwa, inaweza kufanya nini? Wachunguzi waangalie kwamba unaagiza sukari nje wakati maeneo sukari ipo ya kutosha. Hapo inakuwa mipango ili watu watengeneze hela. Ndio haya majukumu yote tunamlilia Makonda amulike pale, ambaye tena anapingwa na nani sijui wanasema huyu sijui amekuwaje. Mtu anatokea tu sijui ametoka ni mchungaji amepewa kahela sijui amepewa ahadi, anaambia rais huyu atakuangusha. Atakuangusha vipi wakati ndio faraja ya wananchi sasa hivi kote nchi nzima? Hii ni habari ya mjini. Makonda ni habari ya mjini. Lakini ni nani aliyemteua? Ni nani anayepingwa? Ameteuliwa na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais kwanza, huyu wanafikiri ni mwanamke. Huyu ni mjanja kweli kweli. Hata wanaojisogeza sogeza kwake anawapimia tu. Anakupimia wewe cha kwako hiki hapa chako, anajua kila kitu. Amemteua Makonda, watu wamechonga chonga sana. Hiyo ni mipango ya wapigaji, wanajua huyu jamaa huwa harudi nyuma. Tuna kazi sana wananchi kujitetea wenyewe. Marehemu hayati John Pombe Magufuli alimpa mfanyabiashara alime miwa Bagamoyo ili kupunguza adha ya sukari. Mimi nikwambie tu hawa mawaziri vijana vijana ni hatari, kwa sababu hakuna vitu. Magufuli alisema kuna umeme, watu wanazimisha mashine ili wauze generator. Kwa hiyo hicho ndio kinachotuumiza, kwamba anaweza akapewa, lakini wakatengeneza tu, wakatengeneza ajali ya sukari ili watengeneze fedha. Mimi nina imani kwamba sukari na viwanda vyetu vya Mtibwa, Kilombero, cha Bukoba na vingine viko vidogo vidogo Morogoro vingi tu, haviwezekani kwamba sukari hatuwezi kutosha. Kwanza sukari wanatumia zaidi ni watu wa mijini, na watu wengi wako vijijini, wa vijijini wengi hawatumii sukari. Kwa hiyo hapo kuna mchezo tu, ukiangalia kuna mchezo. Hawa mawaziri wazee ukiangalia hakunaga waziri mzee mwenye skendo. Kwa hiyo mimi nilikuwa namuomba hata Mheshimiwa Rais Hawa mawaziri vijana wengi, sio wote, awapunguze, awapime kwamba huyu anasaidiaje. Wengi ni madilas na wengi wanakimbilia kwenda kuwania urais, wanakuwa wanatafuta fedha, yaani ofisi zao zimekuwa dili. Hata maofisini huwezi kuwakuta wanahangaika nje huko wapi kutafuta fedha, lakini lengo ni kuwa rais. Akiwa rais sasa ndio tunakwisha. Ndio maana mimi sasa hivi wanaweza kusema huyu bwana yuko upinzani, yuko wapi? Mimi sasa hivi ninaona Rais Samia aendelee mpaka tutakapojifunza sisi vichwani wananchi kujua yupi anatufaa. Sio hii ukipewa hela kidogo naanza kusifia bua. Hawa watu wanaowania urais ambao wako nyuma ya Rais Samia, hao ndio mimi nawaogopa zaidi. Na atawakwepaje wakati wako pale wameshatuibia hela, wanayo hela ya kutosha. Hao ndio hatari zaidi, kwamba afadhali huyu zimu likujualo alikuli likakwisha. Mimi katika mawazo yangu, mimi nawahofia mno walioko nyuma yake, ambao ndio wanawania kwamba akimaliza au kabla, hao ndio nawahofia zaidi. Na wahusia wa Tanzania wote tuamke, tujipange na hao watu.
Kwa sisi hili swala la Makonda limekuwa ni kama faraja kwetu. Yaani limekuwa kama ni sehemu ya kutufariji sisi ambao kama tulikuwa tunaona kama hatuna sehemu pa kusemea shida zetu, changamoto zetu. Nazungumza hili kwa sababu mimi mwenyewe nimekuwa mzalendo wa taifa letu. Kwa sababu nayazungumza juu ya kuhakikisha kwamba taifa letu linakuwa na watu wenye amani na furaha, ni jukumu ambalo kila Mtanzania anapenda awe kwenye sehemu ya furaha na amani. Anapenda aishi maisha ya furaha na amani. Sasa ili uweze kuishi kwenye sehemu ya furaha na amani, cha kwanza lazima upate utawala bora wa sheria na uongozi ambao unasikiza kero za wananchi. Pale ambapo wakati mwingine mtu anakosa fursa ya kwenda kuzungumzia kero zake. Sasa katika hili hapa Mheshimiwa Paulo Makonda nampongeza kwa 100% sana. Na Mheshimiwa Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Suluhu Hassan, kwa hili kwa kweli huyu mama ameupiga mwingi. Napenda nirudie tena kwamba huyu mama kwa kweli hapa amegusa palipo, yani ambapo sasa nikatumia si lugha gani ambayo inaweza ikawa ni nzuri zaidi ili angalau kuweza kufikisha lugha yenye hekima na busara ambayo
Kwamba fikra zake zimemuongoza, zimemuotesha kumteua huyu.
sawa sawa. Yaani ni kama sisi ametupandia mti ambao sasa mti ule matunda yake tunayaona, matunda ya huu mti wa Paulo Makonda kwetu wenye shida ni kama, yani ni kama tiba kwetu wenye matatizo.